Baadhi ya wanaume tumekuwa tuna tabia ya kusimbulia na kuwasimanga wanawake, na tunafanya hivi pengine kuonesha kwamba sisi ndo wanaume tunaochuma, au pengine kukemea tabia fulani fulani ya ubadhirifu au ya uharibifu fulani fulani katika ndoa au familia. Lakini kiukweli tabia ya masimulizi ni tabia mbaya sana, na wanawake inawachukiza sana. Kwa nini wanawake wanachukia tabia hii ya kusimuliwa? Moja ni kwamba yeye ametoka kwao, wewe ndio responsible, ni mhusika nambari moja kumhudumia. Sasa unapomlisha, kumvisha na kumsimulia, maanake ataona huyu mwanamume hajielewi. Pili, tabia ya masimulizi inaonyesha wewe mwanamume una roho dhaifu, roho mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitoa hutoi kwa nia safi, ndio maana inapelekea wewe masimulizi. Tatu, mwanamume ambaye tayari mwenye masimulizi ni ishara ya kuwa ana mental health problem, changamoto ya afya ya akili, either paranoid personality disorder, ile tabia ya kuwa na gubu lililopindukia, tabia ya kuwa na maumivu ya ndani yaliyopindukia, na ni tabia vile vile ya kujifeel insecure. Mwisho kabisa, tabia ya masimulizi inaashiria wewe mwanamume huna huruma, wewe mwanamume sio mkarimu, na wewe mwanamume huna hisia na mwenzio. Hali hii inaleta maumivu makali kwa wanawake, na anaweza mwanamke akakasirika, akanuna mara kwa mara, akakuchukia, ukampa msongo wa mawazo, na rahisi kukaribisha maadui waweze kuharibu pendo lako. Mwanamume mwenzangu, acha tabia ya masimulizi.